Moja kwa moja tuhamia katika upande wa kimataifa, tuangazie kwa kile ambacho tunategemea kuweza kuendelea wiki hii hapa, na leo ni Jumatatu. Ndani ya wiki hii kutakuwa na mazungumzo kati ya mataifa mawili, kati ya Marekani pamoja na Iran, na tunafahamu hii itakuwa ni duru ya pili ya mazungumzo, ukiachana ile duru ya kwanza ya mazungumzo pale ambapo walipoweza kukutana na kuweza kujadili, lakini hususan wanajadili kuhusiana na mpango wa nyuklia kwa upande wa Irani, na hata hivyo na pamoja na uzalishaji wa madini ya urani kwa upande wa Irani. Duru ya kwanza tuliweza kuona Marekani ikiweka vikwazo kwa Irani katika uzalishaji wa nyuklia, lakini hata hivyo pamoja na madini hayo ya urani. Na duru hii ya pili tunategemea kuweza kuona vile vikwazo ambavyo labda Marekani aliweza kuweka kwa upande wa Irani basi kuweza kutamatika, yani kuweza kuviondoa vikwazo hivyo kwa mtazamo unavyoona. Lakini hata hivyo unakuja kuangazia jinsi gani ambavyo Irani anaendelea kushinikiza akisema kama anatakiwa kuweza kupunguza uzalishaji wa nyuklia katika taifa lake, yuko tayari, lakini kwa sharti kwamba Marekani aweze kuondoa vikwazo vya kiuchumi ambavyo ameweza kumwekea. Je, Marekani atakuwa tayari kuweza kumuondolea vikwazo hivyo vya kiuchumi? Lakini hata hivyo tunakuja kuangazia duru hii ya pili ya mazungumzo ambapo itaweza kuwakutanisha watu kadhaa kutoka katika taifa la Iran, lakini pia na kutoka katika taifa la Marekani. Tunategemea kuweza kuona ambaye ni msemaji wa karibu zaidi kwa rais wa Marekani Donald Trump, Steve Witkoff, lakini pia akiweza kuambatana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Lakini hata hivyo kwa upande wa Irani tunategemea kuweza kumuona ambaye ni waziri wake wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, naye pia akiwepo katika mkutano huo. Na hata hivyo unakuja kuangazia ni mkutano ambao utaweza kuwakutanisha Marekani pamoja na Irani, lakini pamoja na mpatanishi wao Oman, ambapo amesema hapo katikati kuhakikisha kwamba huu mzozo unaenda kutamatika. Na tunategemea kwamba kuweza kuona mazungumzo hayo yatafanyika Geneva, Uswizi, na jinsi gani ambavyo mazungumzo yatakavyoenda. Wiki ambayo imeweza kuisha, tuliweza kuona waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambapo aliweza kufanya ziara yake katika taifa la Marekani na kuweza kukutana na rais wa Marekani Donald Trump kuweza kuzungumzia mpango wa nyuklia wa Iran. Lakini baada ya kuzungumza au baada ya ziara hiyo kuweza kutamatika, rais wa Marekani Donald Trump aliweza kuzungumza akisema kwamba hawajaweza kufikia hitimisho. Yaani alizungumza na mshirika wake Israel, lakini lile hitimisho kusema labda tutamalizia hapa lilikosekana. Na hii labda ilitokana kuweza kuzungumza pekee yao, kutoweza kushirikisha ushiriki wowote ule kutoka katika taifa la Irani. Na hata hivyo tunategemea kuweza kuwa duru hii ya pili ya mazungumzo ambayo yanafanyika Geneva, Uswizi, kuweza kuona jinsi gani ambavyo Marekani ataweza kukubali masharti ya Irani, lakini pia na upande wa Irani na jinsi gani ambavyo anaweza kukubali masharti ya Marekani. Na sharti kubwa la Marekani ni ukiachana na kumwekea Irani vizuizi vya kiuchumi, lakini pia ni pamoja na kuweza kushusha uzalishaji wa nyuklia katika taifa hilo. Na tunafahamu kwa sasa hivi Irani imeweza kufikia kwa asilimia 60 ya uzalishaji katika mpango mzima wa nyuklia, na Marekani akasema anataka ashuke mpaka kwa asilimia 3. Je, Irani atakubali kutoka kwenye 60 mpaka kufikia kwenye 3? Na hata hivyo kuhusiana na vikwazo ambavyo Marekani ameweza kuweka katika taifa la Irani katika masuala mazima ya kiuchumi, je, Marekani atakuwa tayari kuweza kumfungulia Irani katika masuala hayo ya kiuchumi? Kwa hiyo tunategemea kuweza kuona mazungumzo ambayo yatakuwa ni mapana zaidi katika mataifa haya mawili ili kuhakikisha kwamba mzozo huu unaenda kutamatika. Na tumeweza kuona baadhi ya mataifa ikiwemo ni pamoja na taifa la Urusi. Tuliweza kuona pale ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin aliweza kuzungumza kuhusiana na mzozo huu, mvutano huu ambao upo kati ya Irani pamoja na Marekani. Kwa upande wake akasema yuko tayari kuweza kuona hata na yeye akiweza kuikata vikwazo na Marekani ili tu mzozo huu uweze kutamatika. Na tunafahamu uhusiano au diplomasia ambayo ipo kati ya Irani pamoja na Urusi ni diplomasia ambayo wanashirikiana katika masuala mbalimbali, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiusalama wanashirikiana. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari kuweza kuwekewa vikwazo ili tu mzozo huu uweze kutamatika. Na tunafahamu hata pale katika mgogoro ambao upo sasa hivi kati ya Urusi pamoja na Ukraini, kuna kipindi ambapo Marekani alikuwa anawekea vikwazo katika baadhi ya mataifa ambayo yanaonekana moja kwa moja kisapoti upande wa Urusi, Na kuna baadhi ya mataifa yalikuwa hayawezi kujionyesha kwamba mimi na support Urusi, lakini kwa wale mataifa ambayo yalikuwa na support upande wa Ukraine yalikuwa anaweza kujionyesha kwa sababu alikuwa hawezi kuwekewa vikwazo vyovyote. Lakini kwa upande wa Iran ndipo pale aliposema kwamba mimi na support upande wa Urusi moja kwa moja katika masuala ya usalama, katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya kuhakikisha kwamba Urusi anashinda katika mgogoro huu wa kivita, tukiweza kuona Iran ikiweza kusimama. Na kwa safari hii katika huu mgogoro, katika huu mzozo ambao upo kati ya Marekani pamoja na Irani, Urusi naye ameweza kusimama na Irani akisema kwamba mimi nipo tayari kuweza kuwekewa vikwazo ili mradi tu huu mzozo uweze kutamatika, usiwe mzozo mkubwa zaidi ambao ukaweza kupelekea machafuko kati ya Irani pamoja na Marekani, usiwe mzozo ambao utaweza kupelekea vita kati ya nchi hizi mbili. Na tunafahamu hata mgogoro wa kivita ambao ulikuwepo kwa mwaka jana pale ambapo Israel na Iran walipoweza kuwa na mvutano na kuweza kuingia katika mgogoro wa kivita ambao ulidumu ndani ya siku 12 kwa mwaka jana 2025 mwezi wa 6, na tuliweza kuona jinsi gani ambavyo baadhi ya mataifa yakionyesha ushiriki wao kwa upande wa Irani, lakini pia na kwa upande wa Israel. Kwa upande wa Israel alikuwepo na ushirika mkubwa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Marekani ilikuwa ikiweza kumsapoti, lakini pia na ushirika huo tukaweza kuona kwa upande wa Irani pale ambapo Urusi na yeye akiweza kumsapoti katika kuhakikisha kwamba ule mgogoro wa kivita ambao uliweza kudumu ndani ya siku 12 unaenda kutamatika, na tukaweza kuona kwa walikaa mezani na kuweza kuzungumza na mgogoro ukaweza kutamatika. Je, vipi kuhusiana na huu mvutano ambao upo kati ya haya mataifa mawili, kati ya Irani pamoja na Marekani? Je, kuwepo kwa mazungumzo ya duru ya pili katika taifa la Geneva, Uswisi, itaweza kuondoa mvutano huu kati ya haya mataifa mawili, nazungumzia Marekani pamoja na Irani? Mtazamaji, natamatisha hivi Morning Victory siku hii ya leo. Natumaini nitakuwa nimekujuza mengi katika yale ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo katika upande wa fahamu zaidi, upande wa kitaifa, upande wa kurasa za mbele za magazeti na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Watatu, endelea kutazama Rabbi TV, kisima cha maarifa.